Shukran sana mwenzangu Bernardo John kutoka kule Homa Bay. Mtazamaji, tunakuja kwako moja kwa moja kutoka kaunti 001 na hapa tumeandaa kikao na wenyeji na vilevile wadau katika sekta mbalimbali kuweza kuangazia kwa kina tu athari ama mada ya leo, athari za dawa za kulevya, na kumekuwa na mazungumzo kule Nairobi, na kwa kifupi tu acha niwatambulishe wenzangu hapa. Niko na kule upande wa kulia Mariam Bashir ambaye ni mkazi kule Mwandoni Nyali, akifuatwa na Maulana Muhammad ambaye ni mraibu wa dawa za kulevya, na hapa karibu na mimi ni Abdallah Abdulrahman. Kwanza kabisa nianze na wewe Mariam Bashir, unasema jina lako lingine la kitani ni Kuku Kali.
Naam. Kukukali nickname.
Mbona ukaitwa Kuku Kali?
Hilo ni jina nimefanya kupewa na hawa hawa ambao walikuwa ni wahuni kipindi ambacho nilichokuwa nimeingia Kisauni. Bado niko kwenye age ya youth nikiwa Kisauni. Hasa nilikuwa nikipambana nao wakati walikuwa na tabia kunyang'anya watu vitu barabarani. Yaani barabarani, njiani ukitoka unabakurwa kama ni cheni, kama ni pochi, wakati huo simu ilikuwa hazijaingia. So mimi nilikuwa nikiminyana nao, yani nikiona wakifanya kitu kama kile.
Kupigana na vijana huko unaogopa?
Nikipigana na wale vijana. Sikuwa naogopa, nilikuwa pia mimi niko youth bado nina nguvu sio. Sasa nilikuwa nikipigana nao. Kwa hivyo sasa walianza wao, yani wakitokezea kama ataka kuchukua kitu na mimi niko nyuma, walikuwa na msemo akisema do kifaranga iko lakini akibebeki, kuku iko nyuma, kuku iko nyuma. Sasa hiyo ndio ikachange ikabadilika, wakawa na wakaanza kuniita kukukali kukukali mpaka mwenyewe ndo nikajua wananiita hilo jina.
Kukali.
Sasa nikaliandika kwa geti yangu, yani kuonyesha nishajua mimi ndo mnaniita hilo jina.
Umeweza kutazama hiyo taarifa ambayo niliweza ama tuliweza kuipeperusha wiki iliyopita kuhusu biashara ya mihadarati wanaohusika, na tuliweza kuwahoji baadhi ya wakazi Mombasa, maafisa usalama, lakini wanasema mtindo umebadilika na kina mama wanawake ndio wanatumika katika kufanya kazi ya biashara ya kuweza kuuza mihadarati. Mbona mtindo unabadilika kuelekea kwa kina mama?
Mimi siwezi kusema ni kina mama, hii biashara inafanywa na kila mtu. Yafanywa na kina mama, yafanywa na kina baba, yafanywa na vijana. Yani serikali, yani watu wote tuko ndani, tusilaumiane tuseme ni kina mama peke yake. Sote ino kazi tunaifanya.
Lakini maafisa wa polisi wanasema kwamba wakati mama anatembea na dawa hizi ni ngumu kwa afisa wa polisi kumkagua yule mama ama kumshuku kwamba ana mihadarati.
Sasa mimi naona pia kushuku ni vitu vingi ambavyo katika Kenya nasema unaweza kupita navyo, aidha uwe mama, uwe mtoto, uwe nani, kwa shauri wao wenyewe, si sana kuwa wanashughulika kuangalia kitu, yani tunalinda kitu fulani kukitafuta. Wao wakiwa kwa mfano wakiwa barabarani wana specific kitu ambacho wenyewe wanachokitafuta. Unaona? Sasa hapo ndo tatizo liko. Sio kuwa tuko twachunguza chochote tutakachokipata ambacho hakifai si tuweze kukikamata. Kwa hivyo inakuwa ngumu kutafuta kitu kama hicho na kukipata.
Sasa Maulana, chaje kwako.
Naam.
Wewe ni mraibu, unajaribu kujinasua katika kutoka kwa huu mtego wa kutumia dawa za kulevya. Hebu kwanza tueleze safari hiyo imekuwa vipi?
Hii safari hii ilianza mwaka 1999 nilipomaliza darasa la 8, nikaa niko pale kabla kwenda form 1. Sikuendelea masomo kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kuvuta bangi. Ile bangi nikaa sisikii tena, ndo nikaingia kwa haya madawa ya kulevya, kitu kama heroin, na ndo nikaenda nayo mpaka muda huu sahii hapa sasa najinasua. Kujinasua kwangu najinasua kwa kutumia methadone, na kwanzia nianze kutumia hii methadone ni about 5 months now and I'm feel good.
Kwa siku unafaa kunywa hiyo methadone mara ngapi?
Once.
Naona umekuja na kifaa hivi, hebu tueleze unafaa kupima kiasi gani, kutoshana vipi?
Mimi napiga hapa 130 geji yangu, 130 geji yangu.
Hiyo ni 30 ml.
Nikinywa hiyo mpaka kesho usubuhi tena, ama mwisho saa 6 kule ni usubuhi mpaka saa 6 niende nikapige tena.
130 dozi yangu.
Mko wangapi sasa hivi uko mnatumia methadone?
Now kwa methadone tuko about 900, 900, 900.
900, 900 yani. Na wote mnapata, mnanunua ama mwapewa bure?
Sote tunapata, tunapewa bure.
Aha. Na je, pengine haujawahi shawishika kuweza kurejelea tabia yako ya hapo mwanzoni?
Hapo awali kiukweli vishawishi viko, na vishawishi viko kwa sababu kuna ndugu zetu wengine hawajajikubali bado, wao wanaendelea kuvuta, na ni ndugu zetu tunafanya nao makazi kwa masteji, kujaza magari. Vishawishi kama hivyo viko. Yeah.
Na kabla sijakuuliza swali lingine, acha nikuje kwake Abdalla. Abdalla, umesikia kwamba mihadarati ipo na Mombasa kwa kila wakati inasemekana kwamba ndio eneo ama sehemu ambayo mihadarati ama dawa hizi za kulevya zapatikana. Je, ni nini hasa kinaendelea hapa? Kwa sababu tumeona serikali si mara ya kwanza kuanza vita dhidi ya mihadarati. Kila mara, kila mara watu, kila mtu ukizungumza swala la mihadarati wanasema Mombasa. Ni nini hasa kitu ambacho hakifanyiki vizuri hapa?
Hapa tatizo kuu la utumizi na uuzaji wa dawa za kulevya ni ya kuwa jamii imeshindwa kufata mwelekeo ambao unastahili. Jamii kwa miaka mingi tumekuwa na utamaduni na desturi za kulaumu washikadau, hususan tumekuwa na tabia ya kulaumu polisi, tumekuwa na tabia ya kulaumu tumekuwa na tabia wanaharakati wadanganyifu, huwa tunawaita successful liars, kuingilia vita hivi wakijifanya wanapigana na madawa za kulevya, lakini inakuwa ni wadanganyifu ambao wanafaidika na vita hivi. Hawa vijana wakiumia, kuna watu wanafaidika na ile kuumia kwao. Ndio unaona vita hivi vimekuwa ni vigumu kumalizika. Lakini ingelikuwa kama haya mashirika ambayo yamebuniwa yana mikakati ama yanahusisha mshikadau kutoka mashinani ambaye anajua historia ya dawa za kulevya.
Kama NACADA.
Kama shirika kama la NACADA miaka yote wanapata wadanganyifu ndani ya lile board. Sasa unapata mwelekeo hakuna. Huwezi sema wewe unapambana na dawa za kulevya wakati vijana wenye wanaingia kwa ile utumizi wa dawa za kulevya ni wengi, wenye kujinasua ni wachache. Sasa hapo utakuwa unadanganya ulimwengu na unadanganya nchi ya kuwa unapambana na watumizi na wauzaji wa dawa za kulevya. Inatakana watumizi ama wenye kutaka kujoin wale youths tuwe tunaweza kuwa control wasijoin. Lakini ukiwa on board na udanganya kuwa unapambana na dawa za kulevya, utakuwa unadanganya wananchi, unadanganya Kenya, unadanganya ulimwengu ya kuwa unapambana na utumizi na uuzaji wa dawa za kulevya. Inatakana wenye kujoin wawe tunawapunguza, ndio tuseme tunapambana na dawa za kulevya.
Na Maulana, hebu tueleze madawa hizi hasa umesema wewe ulikuwa unatumia heroin, ulikuwa unazipata wapi?
No. Azipata maeneo,
Wapi huko maeneo kama gani?
kuna maeneo kama Godown huko Bombolulu, Mtwapa, Bamburi,
Dawa kama gani? Bangi, heroin, cocaine?
bangi, heroin, cocaine hakuna huko, ni bangi na heroin.
Alafu pengine tuzungumzie bei kidogo. Unauza kuanzia pesa ngapi hadi kiwango kipi?
Bei kiupande wa bei ni kitu kidogo tu sana hivi, shilingi 200, kitu kidogo sana yani hata yule mwenye ambaye hatumii akikiona kile kitu atanashangaa sana, kwa nini kitu kidogo kama hichi chauzwa shilingi 200?
Mama, umesikia shilingi 200 ni tatizo kwamba unapata kwamba na wale ambao vile vile hawezi pata hizo shilingi 200 pengine wanaweza jihusisha na visa kama vya uhalifu, kuiba, kuweza ili kuweza kupata pesa za kununua dawa. Uwasikie kwamba wanajua kwenye dawa hizi zapatikana. Je, kama mzazi ni nini hasa pengine kwa maoni yako tu, ili kuweza kuangazia kwamba vijana hawa pia wametumika na vyombo vya wasaidie vyombo vya usalama ili kuweza kuwapeleka katika mashinani kule vichorochoro ambako dawa hizi zapatikana,
Kuwasaidia vijana kivipi yani?
ule ushirikiano yani.
Kama mzazi ama ushirikiano kama
Kama huyu Maulana kwanza anasema kwamba amekutajia baadhi ya sehemu ambazo dawa hizi zapatikana, lakini yeye yojua dawa hizo, yeah.
pale zinapopatikana.
Lakini je, ni nini kama kwa mfano ushirikiano upi ama pengine maafisa wa polisi ingekuwa mwelekeo bora kuweza kushirikiana na vijana kama hawa ili kuweza kuzuru maeneo yale na kuweza kujaribu kuwakamata wale wanaendeleza biashara hiyo?
Sasa kimimi nitakwambia hakuna polisi ambaye hajui maeneo yako wapi. Hata akaingia leo kwa station police, tayari ashajua maeneo yote pale yalipo. Kila polisi anajua maeneo yako wapi.
Hakuna polisi ambaye haijui maeneo yako wapi. Kwa hivyo tukisema kuwa vijana ndio washirikiane na mapolisi waonyeshe maeneo yako wapi, huo ni urongo. Wanajua, polisi wote wanajua maeneo yako wapi. Hata ukienda headquarter utakuta imeandikwa kuanzia juu mpaka chini, maeneo yote kwa majina na nani na nani na nani, kila kitu kiko pale.
Abdurrahman,
Naam.
Dawa, biashara ya dawa ikiongezeka, tunaona vile vile inachangia pakubwa katika visa vya ukosefu wa usalama. Tumeona kisa kilichotokea hivi majuzi kule eneo la Bamburi. Maafisa wa usalama wanasema imesababishwa na dawa za kulevya. Je, shida, tatizo liko wapi hapa?
Tatizo liko tena ni kubwa sana, manake uhalifu na dawa za kulevya ni vitu viwili haviwachani. The more the crime, the more the drug business booms. The more the drug business booms, the more the crime. Manake asilimia kubwa wale vijana lazima commit crime, lazima wajihusishe na uhalifu ndio wapate pesa za kununua dawa za kulevya. So tukisema tunapambana na uhalifu pekee inakuwa tujafanya kitu. Lazima tu tackle vile serikali juzi imesema ita tackle magenge na ita tackle walanguzi wa dawa za kulevya. Hapo wanaenda the right channel, the right route. Hapo sasa watapata the target. Je, sisi wananchi tuko wapi? Lazima kwanza sisi wananchi turudi, manake hawa watoto magenge ni watoto wa miaka 12, 13, 17, 18. Wewe mzazi utanyoshea kidole serikali? Mimi sijaona polisi amekuja ndani ya nyumba ya mtu analazimisha mtoto atumie dawa za kulevya. Kwa hivyo kuna wazazi na jamii wamepoteza mwelekeo. Manake yule mtoto ni mtoto ambaye sheria inasema mtoto under 18 years yuko under guidance ya parent, under parental guidance, chini ya uangalizi wa mzazi. Wewe mzazi uko wapi mpaka mtoto aanze kutumia dawa za kulevya? Mpaka watoto wadogo wameanza kujihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya. Kwa hivyo pia sisi jamii tuna mwelekeo, na tukisema vita dhidi ya dawa za kulevya tunazungumzia collective responsibilities. Lazima washikadau wote tuje pamoja na serikali hivi. Serikali pekee haiwezi kutoboa.
Umesikia kwamba wale vijana wanaojihusisha na magenge haya ni kati ya umri wa miaka 10 hadi 24, 5 hapo. Tunapozungumzia jukumu la mzazi hasa liko wapi hapa?
Jukumu la mzazi ni yani, turudi kwenye majukumu yetu tuyakamilishe kama wazazi, na tuweke mikakati kama wazazi, tuwajue watoto wetu namna wanapotoka, masaa wanaorudi, tuwe tunawachunguza wale watoto wetu. Hiyo mambo mengi tumeacha, yani hatuwashughulikii wale watoto, responsibility zetu kwa wale watoto hatuko nazo. Tumeachia mamaid ama tumeachia watoto tu, tumeachia walimu kule skuli from morning mpaka jioni. Akirudi nyumbani hutaki kujua alifika shule ama kufika shule. Na saa nyingine mtoto yuko na matatizo pia, unataka kukuelezea wewe mzazi pia hauna nafasi, hautaki kuelezewa. Sasa nyingine kufikia wakati mtoto akaona yeye afanye tu vile anavyotaka.
Wanataka.